Mgeni rasmi, kwa mfululizo wa siku mbili tumekuwa tukijadiliana mada tofauti tofauti, ni namna gani wahasibu mchango wa wahasibu, namna gani wanaweza kuwa na mchango katika kuinua hizi SMEs, micro small medium enterprise Tanzania. Tulikuwa na majadiliano ya mada tofauti tofauti. Moja ya mada ambayo tumeweza kujadiliana ni namna gani ambavyo tumeanza kuangalia mchango wa wahasibu. Tumekuwa na round table tofauti tukiangalia namna gani wahasibu, changamoto au contribution ya wahasibu Afrika, mchango wa wahasibu na changamoto zao Afrika umeweza kuwa presented na ACCA. Lakini kingine ambavyo tumeweza kujadiliana mada tofauti tofauti, tumeweza kujadiliana namna gani haya makundi yanaweza yakawa na mchango mkubwa hasa yakiwezeshwa katika mnyororo au yakitumiwa ipasavyo. Changamoto nyingi tumeweza kuzisikia, lakini uzuri wa huu makundi kuna walengwa wenyewe wamehusishwa na tumechukua na baadhi ya mapendekezo ambayo kama mheshimiwa tulikwisha kuwa tumekuomba ndani ya siku 7 tutayapendekeza kwa maandishi yale ambayo wamependekeza ya nini kifanyike kwa upande wetu wahasibu, nini tufanye ili tuweze kusonga mbele. Lakini kikubwa zaidi pia humu kuna wataalamu pengine Chuo Kikuu cha Nelson Mandela wamethibitisha kuwa, nadhani wameongea nao kwamba umeonyesha tayari kwamba tuweze kuwa na uwezo kufanya kazi kwa ujumuishi. Tumejikita sisi swala moja, tumeangalia tuwe na database. Sisi chama kama cha wahasibu kwa kushirikiana na Nelson Mandela na serikali na wadau wengine ambao tutakubaliana, tukumbe hawa wote wajasiriamali wote tuwe na database. Kupitia kupika na uhakika wa database tunaweza hata serikali na hawa wajasiriamali ni wapi katika wafanyabiashara, wakulima, mamalishe, washona viatu, wote tuwe na database, kila mtu kutoka pale ndipo tunaweza tukapata namna gani tunaweza tukasaidia, hata tunapokuwa na resources zetu tuzipange namna gani kuwasaidia haya makundi yote kwa wakati mmoja. Lakini kingine, changamoto ambazo zimeelezwa humu ni mada ya namna gani fursa zilizopo kwenye vikundi vya uratibu. Tumegundua kwamba kuna changamoto ya uelewa, na tutajikita sana kama wadau sana kwenye kujenga uwezo ya uelewa. Kuna fursa zipo ambazo zinajengwa na serikali, wadau bado hawajazijua, zipo. Kwa hiyo kitu cha msingi nadhani kama nilivyosema, mimi sina muda mwingi wa kuzungumza, kama tulivyoomba kama chama na mkutano huu, tutachukua majumuisho yote ambayo yanatakiwa kufanywa na sisi kama chama cha wahasibu, wizara husika zote, wizara ya maendeleo ya jamii, wizara yako, TAMISEMI, wizara ya fedha. Kuna mambo mengine yanatuhusu sisi kama wataalamu. Kwa hiyo mambo yote yale tutayajumuisha ili sisi kama chama cha wahasibu tutafute namna gani ambavyo tunaweza kushirikiana na serikali kwa changamoto hizi tunaweza kuzibadilisha namna gani zikawa ni fursa kwa kuleta maendeleo kwa haya makundi yote ambayo yanajumuisha kwenye ujasiriamali. Kwa kusema hayo, nashukuru sana.